Eleti, hebu kamatia hapo. Kamatia 32. 32 hapo. Rudi nyuma kidogo 32. Rudi nyuma 32 hapo. Twende. Haya. Bye. Magonjwa bai, umalaya bai, uzinzi bai. Naenda. Haleluya. Twende. Haleluya. Jesus. Asante DJ. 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 DJ anataka kuzama we.
Tunakwenda kumaliza sasa. Dakika moja anakwenda kumaliza. Twende. Juu zaidi. Twende. Juu, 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 juu zaidi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu.
Sisi ni mali yako. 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 Sisi ni mali yako.
Tunavyotazama leo, tunaona wokovu ni kitu rahisi sana. Ee Yesu, nakuomba wewe ndiye uliyesema katika Warumi 13 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, umesema kwamba tunatakiwa tuwatii wenye mamlaka katika yaliyo mema tu. Nawe umesema hawa ni watumishi wako kwa sababu ya kusimamia mema tu. Lakini inanishangaza sana kuona hawa wanaotuongoza wao ndio wa kwanza kuvunja sheria. Je, ni uongo gani uliotumika kutoa ushahidi kwa mtoto wa Mbarikiwa Wokovu? Walisema kwamba mtoto alikuwa na miaka 13. Walisema kwamba mtoto eti walimtibu alikuwa ni wa kiume. Sasa ikiwa hawa umewaweka wawe ndio watawala wa kutuongoza, si watatuumiza sana. Mimi nakuja kama mtumwa wako, ninaomba umpe adhabu kila mmoja aliyenena kinyume na ukweli. Ninakuomba sana, tunakuinulia we Yesu, tunaomba sana Baba, tunaomba rehema. Ikiwa tutaongozwa kwa namna hii Bwana, basi wengi tutaumia sana. E Bwana we, tunaomba sana. Hii inaonyesha kwamba waliofungwa magerezani sio wote wenye makosa. We Baba, tunaomba rehema zako. Sayansi imeongezeka na vifo vimeongezeka. We Bwana, nani mwenye kutunusuru mfalme? Yesu. Sayansi inaongezeka na mambo mabaya yanaongezeka. Utandawazi umekuwa ni mkubwa sana, unaoharibu tabia za watu. Mioyo ya watu haina utu tena, wanaona ni kawaida. Wa Yesu, tusaidie sana Bwana, saidia taifa lako Bwana, saidia taifa lako Bwana, sababisha utu kwenye mioyo ya watu. Dunia hapa ilipofika ni pabaya sana, mpaka mtu auliwe mtoto wake ndo anashtuka, lakini jirani akipatwa na shida yeye hushangilia. Yesu tunusuru.